I'm sorry. Naelewa tufahamiane, lakini ningependa kuuliza jambo moja kama mwanaume mwenzangu.
Unaweza kuuliza.
Yule binti ambaye ulimnunua kwa Madam V ni binti ambaye namfuatilia kwa muda mrefu sana, na nishawahi kumnunua mara kadhaa, lakini hakuwahi kutoa mwili wake hata siku moja kwangu. Tena mbele ya kumpatia pesa nyingi sana, lakini bado sikufanikiwa. Sasa nashangaa wewe umeishi naye, so naomba uniambie wewe ulifanyaje mpaka ameweza kukubali? Samahani lakini.
Nadhani wewe sio vitu vyake. Nafikiri ukipata muda mzuri, jitathmini una kasoro gani. Sometimes pesa haisaidii kama mtu hana hisia na wewe.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Yaani unakimbiza wateja like serious? Yaani unashindwa kuhudumia wateja wawili kwa siku, wenzako wanahudumia wateja wanne kwa siku mpaka watano, lakini wewe wa kwanza, wa pili unalalamika kwa vile binadamu sana, si ndio?
Lakini mama mdogo, nilikuwa
Kimya wewe Liana, nitakuja kwa kufanya kitu kibaya wewe. Yaani nitakufanya kitu ambacho hautakuja kukisahau kwenye maisha yako yote. Je, unafanya ujinga halafu uko hapa mbele unatietia huruma. Una akili kweli wewe?
Madam, yaani huyu anachukulia kila kitu kawaida tu. Vipi kama wateja wakianza kutukimbia itakuwaje? Kumbuka hii biashara umepambania kwa muda mrefu sana mpaka hapa ilipofikia, ila huyu anachukulia kawaida kwa sababu hana uchungu nayo.
Subiri Leila, naomba unisikilize kwa makini, tena unisikilize na ya kuingia kichwani kwako. Kama mteja wangu hatorudi siku hizi, hautakunywa, hautakula mpaka utakapofidia pesa ambayo umeipoteza. Nadhani umenielewa.
Yaani wewe, naona madam anakuchekea sana. Laiti ingekuwa mimi, ningekuwa mimi, ungeondoka humu ndani.
Mr. Reni.
Oh, Melissa, karibu.
Asante. Naweza nikaketi?
Why not? Karibu keti.
Mambo?
Poa mdogo wangu Melissa, vipi?
Niko poa, lakini unaonekana uko bored sana. Vipi, kuna changamoto yoyote? Sorry.
Ah, hapana, niko sawa kabisa, wala sina mashaka Melissa.
Samahani, hivi toka jana Kaka Raji kashakwambia kitu chochote kuhusu mimi?
Kuhusu wewe, ni habari gani?
Habari tu kuhusu mimi juu yako.
Bado unaniweka kwenye mataa. Niambie unakusudia nini Melissa, au nyie mliongea kitu gani?
Najua ni kwa jinsi gani umekuwa na ukaribu sana na kakaangu, lakini kwa ile ambalo nitakwambia leo, naomba please usinichukulie vibaya. Ni muda nilikuwa nimeliweka sana moyoni mwangu, ila kwa sasa nimeshindwa kulihifadhi tena. Nakupenda Remi, I really love you. Tafadhali naomba unipe nafasi kwenye moyo wako.
Goldi, nafanya haya yote kwa sababu nakupenda, na pia uliniahidi kuwa tukifanya utanioa. Naomba uishi katika ahadi yako.
Riana, niamini. Mbona kama unakuwa na mashaka na mimi? Mambo yote nilikuahidi nitayatekeleza.
Sawa mpenzi wangu, mi nitabaki kuwa kwako peke yako.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Hilo jambo haliwezekani na halitakuja kuwezekana Melissa. Mimi na kaka yako kwa sasa ukaribu wetu umekuwa zaidi ya urafiki, na sasa hivi tumekuwa kama ndugu, na hata wewe ni kama ndugu yangu pia. By the way, mimi na wewe tumezoeana sana, alafu leo hii tuwe kwenye mahusiano, kwa kweli hapana.
Remi, mbona hili jambo ni la kawaida sana. Ukaribu wako na kakaangu hauwezi kuzuia sisi tusipendane. Urafiki wako wewe na kakaangu hauwezi kuzuia mmea wa mapenzi kuota baina yetu. Remi, naomba unielewe. Nimetoka huko, nimekuja mpaka hapa. It means nimezidiwa. Tafadhali naomba unielewe Remi, usinifanyie hivyo.
Hapana, I'm sorry for that.
Mbona unaondoka haraka sana?
Unataka nikae hapa ili niendelee kufanya nini?
Tuendelee kuwa wote, maana umemaliza tu na kutaka kuondoka. Mi nataka kuwa karibu yako ili tupange kuhusu maisha yetu ya baadaye.
Unafurahisha sana we binti. Nisikilize, mimi siwezi kukaa chini na wewe tukapanga maisha hayo unayozungumza. Unakumbuka? Unakumbuka ulivyokuwa unajifanya wewe ni wa maajabu? Yaani kumbe huna lolote, yaani ni sifuri juu ya sifuri. Sasa naomba unisikilize wewe binti, tena hili naomba uliweke kwenye akili yako kabisa. Kwanza, wewe sio taipu yangu, na nakupa onyo, nikiwa nakuja hapa nitakuwa namnunua mwanamke yeyote yule ninayemtaka. Usinipangie, na ukithubutu kulikiuka hili utanijua mimi ni nani. Na leo itakuwa mara ya kwanza na ya mwisho mimi na wewe kukaa chumba kimoja kama hivi. Haitokuja kujirudia tena.
Goldie. Goldie. Liana, kwa hiyo unataka kumaanisha kuwa siku zote hizi hujawahi kufanya kitu chochote na Lemi? Sasa kwa nini uliamua kulala na Goldie wakati unajua kabisa Lemi anakupenda kwa dhati?
Huwezi kuamini Pipi, sijawahi kuwa na hisia za kimapenzi na Remi. Moyo wangu ulimchagua Goldie, lakini ameamua kuniumiza. Nashindwa kustahimili haya maumivu ninayopitia.
Umekosea sana Liana. Unajua hii ilikuwa bahati kubwa sana kwako. Ungekubali kuolewa na Lemi na mkaanzisha maisha yenu, hii ingekuwa vyema zaidi. Ona sasa kilichokukuta. Na kama umeshaharibu usichana wako, itabidi uingie tu kwenye mfumo kama sisi, hauna namna nyingine.
Hapana Pipi, siwezi kufanya kitu kama hiko.
Sasa unafanyaje? Maana kama ukijaribu kupinga hili, ni wazi kabisa unatafuta ugomvi na mama yako.
Pipi, naomba unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Naomba unifanyie mpango nikutane na Remi.
Ukikutana naye utamwambia nini? Kama ni msamaha, sidhani kama anaweza kukusamehe kwa hili kosa.
Natamani kumwomba msamaha hata kama hatonielewa, lakini nikipata nafasi ya kuzungumza naye moyo wangu utakuwa sawa. Pipi, naomba unisaidie nikutane naye.
Karibu sana Mr. Remi, na pole kwa kukusumbua.
Hata usijali. Ulikuwa unasemaje?
Nashukuru sana kwa kutenga muda wako, lakini pia kilichofanya nikuite hapa
Ni
Remi, naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia. Nimejifunza na nimeona makosa yangu na nimegundua kuwa wewe ndio mwenye mapenzi ya dhati kwangu. Nimekuwa mtu ambaye nilikuwa na kuongezea maumivu kila wakati, ila nahitaji msamaha wako. Naomba unisamehe.
Nimekusamehe kwa yote Liana.
Remi, samahani. Najua hili pia litachukua taswira nyingine kwako, ila mimi ni mkosaji mpaka najichukia mwenyewe kwa mambo yote niliyoruhusu yatokee kwenye mwili wangu.
Remi, sina usichana wangu tena.
Naomba unisamehe tena kwa hili. I'm sorry.
Nimekusamehe Liana na nitakuoa.
Nakupenda sana Remi.
Nakupenda zaidi Liana.